Wakaanza kunieleza mambo ya leadership tangu nikiwa bwana mdogo hivi, kidato cha tano, kidato cha sita, nilipata hiyo bahati na wakaanza kunifundisha kwa ukaribu sana. Unaona hata kitabu changu naomba unisaidie kitabu hicho Masanja kimoja. Hichi kitabu ilikuwa ni cha kwanza kukiandika, kinaitwa Leadership and Mentorship, A Guide to Life. Na nimetilia mkazo hapa katika mentorship, unasihi. Yaani kwa maana kwamba nilipata watu ambao ni zaidi ya walimu. Mentors ni watu zaidi ya walimu, wanaenda zaidi pale mwalimu anapoishia. Wanababaika kujua what is your calling in life, what do you want to do. Na zile siku za awali wakati niko shuleni, nimefika kidato cha tano hivi, akanijia mkuu wangu wa shule kuniuliza, young man, what do you want to do in your life? Na sikuwa na majibu ya kina zaidi, mimi nikamwambia tu nataka nijenge nyumba nzuri. Manake ile kwangu ilikuwa ndiyo alama ya mafanikio. Mtu akifanikiwa anajenga nyumba, ananunua gari. Kwa hiyo ghafla nikasema mambo yale, nataka nijenge nyumba tena nzuri tu. Yule mwalimu akanambia, angalau unayo sababu kwa nini uko shule, enda darasani. Basi nikakimbia darasani. Siku moja akaniita tena akanambia, young man, do you know that you were born to do something bigger than just building a house or buying a car? Alafu akaenda mbali zaidi akanambia, you are the light of the world and you are the salt of the earth. Yale ni maneno ambayo yanapatikana kwenye kitabu kilicho kizuri. Kwa hiyo akaanza kunifikirisha kwamba kumbe mafanikio ni zaidi tu ya vitu vya kushikika, lakini athari chanya unayoiacha katika jamii yako ndio kitu cha msingi. Kwa leo tutakuwa tunazungumza mambo ya leadership. Kwa hiyo nikaandika vitabu hivi kadha wa kadha, nikaja nikaandika kitabu kingine kinaitwa The Spirit of Entitlement. Ile roho ya kujiona unastahili sana ikisha kukuvaa kama ni kijana, hautoweza kujitumikisha. Na ama umeshakuwa kiongozi hivi wa serikali ya wanafunzi, waanza kutembea na mikono mfukoni namna hii, alafu unaanza kuwaambia mwanafunzi wenzako, kuja hapa, nenda hapa, unataka wakuite mheshimiwa. Ikishaanza kukuvaa ile hali ya ubwana mkubwa, ukawa bwanyenye ndani yako, basi pale ndo unaanza kupotea kabisa. Maana utashindwa kusikiliza watu, utakosa ule uungwana wa kuchukuliana na taabu za wenzako, maana umeshakuwa bwanyenye wewe, uko katika burji, the spirit of entitlement. Utaona unastahili sana, hivyo hauwezi kujitumikisha. Ndio maana pale nikasema a danger to greatness. Kwa mfano ukiwa hauna hiyo spirit of entitlement, you will be hungry. Utakuwa na njaa na kiu ya kufanya zaidi na kuwa zaidi. Hata watu wakikusifia, mwa fulani umefanya vizuri sana wewe, unasema nashukuru, na haulewi zile sifa. Unaangalia namna you can do better, how you can become better than the person you were yesterday. Kwa hiyo nimeandika kwa mapana yake katika spirit of entitlement, katika mtu binafsi, katika serikali, katika mambo ya dini na mengine kadhalika. Alafu nikaandika kitabu hiki kinaitwa Ulumbi na Walumbi, mchango wa Tanzania barani Afrika. Baada ya kufika pahala chuo kikuu, hasa nilikuwa nasoma mathematics. Mimi degree yangu ya kwanza Bachelor of Mathematics and Statistics, na mimi nimesoma takwimu. Kwa hivyo wakati nasoma ikafika kipindi nikaanza kujiuliza, hivi katika nchi kama ya kwetu tulishawahi kuwa na mashujaa, watu wakubwa? Maanake tumesoma habari za kina Alexander the Great, wakina Martin Luther King Jr., wakina Mother Teresa, wakina Malcolm X, wakina Mahatma Gandhi na wengine kadhalika. Je, kweli kwetu hapa tunaweza tukajifunza kutoka kwa watu ambao waliishi hapa Tanzania, ambao hadithi zao zinafanana na za kwetu? We can resonate with their stories. Ndio pale sasa nikaanza kujisoma historia kwa maki na uketo. Ingawa nilikuwa mwanafunzi wa mathematics, lakini nikajitaabisha kufahamu historia.
Kwa sababu how are you going to become a leader in your society, in your country? You do not know the history of your land. You do not know the history of your ancestors, your grandfathers and grandmothers. How are you going to be able to lead? Utajuaje ubora wa fikra zao na udhaifu yamkini wa fikra zao? Kwa sababu katika uongozi huwa ni mbio za kupokezana vijiti. Kizazi kimoja kinakimbia, alafu kinakipeza kizazi kingine. Sasa if you do not know the past, then you can abuse the present moment and then you can lose the future. Haya mambo yanaenda kwa pamoja. Tunajenga kutoka kwa misingi thabiti ambayo walianzisha wazee wetu. So as an intellectual of today, a leader at this university, and you want to graduate to become a leader in a community, a leader in a nation, it is almost impossible if you do not know your history very well, the language of your people. Haujui historia ya wazee wako, halafu lugha yako yenyewe ya kubabaisha, utamuongoza nani mwanakwetu? Kwa hivyo kitabu hiki ukikisoma utapiga mboze na mize kwa teo moja, yaani utapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza ndio hiki nimekibeba hiki, lugha yako itakuwa mufti ya kupendeza na utapata historia za wazee wetu vizuri. Kaandika na hichi kitabu cha Vita vya Uchumi, kile ni tafsiri ya hichi The Role Tanzania Played in the Liberation Struggle. Najua hapa Dar es Salaam ilikuwa ni makao makuu ya Africa Liberation Committee. Kwa hiyo wanaharakati wengi wa bara la Afrika walikuwa wanakuja hapa Dar es Salaam kutiwa nguvu na kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimeandika hicho kitabu nikakitafsiri kile kwa safari nilizozifanya nyingi nyingi, Amerikani huko, Ulaya, Uchina, Cuba, Venezuela, kutembea tembea kule, nikaandika hicho kitabu yale niliyojaribu kuyaona kule, nikasema travel with your soul and your eyes wide open. Kuna elimu ya darasani unaipata na elimu ya kutazama tazama, you observe, you see how people conduct themselves, the commitment of them to develop themselves. Kwa hiyo unapoangalia mambo yale unahamasika pia. Kwa hiyo uongozi, ndugu zanguni, ni mfumo wote wa maisha. You cannot be good in one department of life and you become poor in another department of life. Uongozi ni undivided whole, ni kitu kimoja kikubwa. Kwa hivyo wakati nazungumza mambo ya mentorship, huyu ni miongoni mwa mentor wangu. Wangapi wamewahi kumsikia Profesa PLO Lumumba? Profesa kutoka Kenya. Hapa ilikuwa ni Dar es Salaam, tulikuwa tunatembea naye katika fukwe za bahari. Namuuliza maswali ananijibu, namuuliza maswali na ananijibu. So katika maisha ya uongozi, one person inspires another person. So always seek for people who know better, who are knowledgeable, watu ambao ukiwaangalia wana mchango chanya katika jamii. Look for them. And once you meet them, you submit. You submit to them, you become a student, you ask good questions. Katika kuuliza na katika kuendana na watu hawa, you will never remain the same. Na jaribu kuangalia mfano wenu hapa, we ni kiongozi. Usije tu chuoni hapa, ukitoka unakimbia kwenye kachumba chako kadogo, unajiwashia TV, unaanza kutazama, alafu kesho unaamka asubuhi na mapema unakimbia chuo. Yaani wewe una kapembe tatu kamoja kafupi sana. You don't explore, you don't look for knowledge, knowledgeable people. So you are locked somewhere, you are living as if you are in a cocoon. Unaishi kama uko kwenye kakidimbwi fulani hivi, wakati dunia ni bahari isiyokuwa na mwisho. So look for mentors, look for people who are knowledgeable and submit to them and learn from them. For the sake of time, kuna hii quotation aliitoa bwana mmoja anaitwa James Allen, ambayo ndo mi nasema the foundation of leadership. Anasema, the vision that you glorify in your mind, the ideal that you enthrone in your heart, this you build your life by and this you will become.
What is your vision? What is your big picture? What do you want to achieve in this life? Have you discovered something you're willing to live for? And have you discovered now something you're willing to die for? Something that will push you beyond the call of duty. To wake up in the morning, unaamka asubuhi, kuna kitu ndani ya roho yako kama mwanafunzi hivi you want to do. Katika familia yako, katika jamii, na ukijiangalia hivi, unaye ile hali ya uharaka, a sense of urgency, you want to make it happen. Tayari una hicho kitu katika roho yako, kwa sababu bila ya kuwa na hiyo vision, bila kuwa na the purpose, the reason why you are existing, my dear brothers and sisters, it is going to be almost impossible for you to utilize your time very well. Bwana mmoja akasema, a life without a purpose, life without a purpose, destruction is inevitable. Usipojua sababu kwa nini uko chuo kikuu, na usipojua sababu kwa nini wewe ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu, uta abuse nafasi ile. You'll abuse your own life. You'll also abuse the opportunities you get in life because you do not know the reason why. So the first most important thing in life is to know why you are existing. Na kama bado hujajua kwa nini unaishi, kwa nini unakuja chuoni, tumia basi nafasi hii kila siku kujiuliza, why am I here at this university? You can also wake up very early in the morning. You wake up in the morning and you think, I am 20 years old or 18 years old or 19 years old. Why am I going to the university? Je, vitu ambavyo nafunzwa chuo kikuu, je, vina make sense? Hivi hapa ninaposoma nikisha kumaliza naenda wapi? These are good questions. And then you ask another question, for how long am I going to be here? Hivi nitaishi miaka mingapi? Who are my people? Watu wangu ni wakina nani? Where is my destination? Hivi hatima yangu ni nini? These are good questions of life. They are difficult questions, uncomfortable questions, and yet they can govern your life. Ama ukiwa kijana mdogo namna hii, umeanza kujitaabisha kwa maswali muhimu ya maisha, you will never remain the same. Utakuja gundua kumbe you do not have enough time. Whatever time you have, you use it to the maximum to become a better individual person. Kwa hiyo jambo la kwanza, you must identify the reason why you are here at the university. There are two most important days in your life. As a student, kuna siku kubwa mbili kama mwanafunzi. Ile siku uliochaguliwa kujiunga na chuo cha takwimu na ile siku utakayojua kwa nini uko chuo cha takwimu. Hizi ni siku muhimu hata katika maisha kwa ujumla yake. Ile siku umezaliwa ni siku muhimu sana, na siku ya pili muhimu ni kujua kwa nini ulizaliwa. Ama usipojua kwa nini, you will abuse your own life and you will abuse the opportunities ahead of you. Sasa swali la kuja, after you have become a student leader at this university for 1 year, for 2 years, for 3 years, when you graduate from this university, will you continue to become a leader? Will you continue to become a president or a member of parliament? Utaendelea kuwa na hamasa katika mtaa unaokwenda? Or the leadership will die with you the moment you graduate? Naona maswali yanavyokuwa magumu. Now, how do we become leaders wherever we go and to have a long-term influence? Tunawezaje tukawa viongozi, tena viongozi wa muda mrefu? So what is leadership, my dear brothers and sisters? Mtu mwingine anaweza kusema, we unazungumza uongozi, unazungumza uongozi. Uongozi ni nini? Uongozi, ndugu zanguni, kama nilikuwa niseme kwa maneno marahisi, uongozi ni uwezo wa kuhamasisha watu wafanye mambo yenye tija.
The capacity to influence people to do something which is beneficial to them. Kuna maneno matatu hapo nimeyataja. Jambo la kwanza ni the capacity, uwezo. Je, unao uwezo? Uwezo wa nini? Wa kuhamasisha, na kuhamasisha mambo mazuri. Unahamasisha wakina nani? Unahamasisha watu kufanya mambo yenye faida katika jamii. Huo ndo tunasema uongozi. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kuwa hana cheo, unaona, hana cheo kwa maana kwamba sio waziri, sio mbunge, sio diwani, sio mwenyekiti wa mtaa, lakini anayo hamasa njema mtu yule. Akizungumza na watu, watu wanamfuata. Akisema mambo yake, watu wanayachukua. Huyo hana cheo, lakini ni kiongozi. Kwa sababu gani? Anayo hamasa njema. Sasa uongozi ni kutafuta namna ya kujiongezea hamasa. Kwa nini wanafunzi wenzetu watusikilize? Kwa nini wafuate yale ambayo tunawapa au tunawaeleza? Kwa nini watuamini sisi kama viongozi? Ni kwa sababu lazima tuwe tuna hamasa, na hamasa njema inatokana na maadili ambayo madamu alikuwa anayazungumzia. You cannot tell people to become men and women of integrity if you yourself you are not a man of integrity. You cannot tell people to keep time if you yourself you are not keeping time. So ndio kusema you cannot give what you do not have. You must have in order to give. Usijidanganye, huwezi ukatoa vitu hauna. Ndio maana mtu fulani anasema, mbona mi nikiwaambia watu hawanisikilizi? Mbona nawaambia watu wafanye jambo fulani lakini hawalifanyi? Mtu mwingine anazungumza mpaka anapiga meza, wapi watu hawasikilizi? The true measure of leadership is the ability to get other people to participate. Kama una uwezo wa kufanya watu washiriki jambo fulani, ukiona unasema jambo, una jambo lako, watu wanakuja wanalifanya, haihitaji nguvu kubwa. Pale unajua kabisa I am a leader. Lakini kinyume chake ni dhahiri, we mambo yako kusukuma sukuma. Ukiwaambia watu waje, maskini ya Mungu anaweza kuja wawili au ukajikuta uko peke yako. Usilalamike sana pale, unajua perhaps my leadership capacity is low. Now, what can I do to have that kind of influence? Kuna watu katika maisha haya mi nawaeleza, kwa sababu they have built themselves, they have developed themselves and therefore they are valuable. Wana thamani kubwa katika maisha yao. People are calling them every single day. Wanawapigia simu, wanasema mwa fulani, uko wapi? Anasema mimi niko shamba, niko wapi? Anasema bwana, uko wapi? Niambie uliko, mimi nikufuate na jambo langu. Hata kama ungekuwa unaishi porini, people will come looking for you because they know you have values. You have solution for their problems. You have insight of life. You have wisdom. You have understanding. They will come looking for you. You will become like a mango tree. Umeshawahi kuona mwembe wenye matunda, maembe? Haujitangazi sana wakati mwingine kwamba njooni ninyi mchume maembe yangu, maembe yangu yamemea, yamewiva. Huu mwembe haufanyi shughuli ile, umetulia tu wenyewe na maembe yake. So people are coming from all direction. They are coming looking for mangoes. They come. Hata wakati mwingine unaweza kuwa, nakumbuka sisi wakati wadogo, kuna miti ilikuwa imezungushiwa fence na sio yetu, lakini kwa sababu ina maembe afu tukicheki hivi yamewiva, tuko radhi hata kuruka fence to go and pick the mangoes. We are looking for the mangoes. Haidhuru sehemu nyingine unaweza kuta mbwa wakali, lakini you look at the mangoes, you get excited with the mangoes. So once you become valuable, you carry the fruits of leadership. People will come looking for you. You will be a young man, utakuwa ni kijana mdogo, miaka 20, miaka 30, and people will come looking for you because you have built yourself so much as a leader. Kwa hivyo sasa jukumu la uongozi linaanza kuwa ni jukumu binafsi. The desire to become better, The desire to become responsible, the desire to go to do more than the call of duty, kufanya zaidi ya kile ambacho umeambiwa kufanya. Wewe unaenda extra miles kila jukumu unalopewa. Sasa ukishaweza kujimudu binafsi, now you are a master of your own feelings, master of your own emotions. You can supervise yourself. You don't have to be supervised. You wake up early in the morning. Yani watu hawahitaji kukusukuma sukuma kulifanya jambo fulani. Sasa you have mastered yourself. Tunasema you have what we call private victory. Umepata ile ushindi binafsi as a leader. Ile ni hatua ya kwanza nzuri sana. Alafu kutoka katika kitu kinaitwa private victory ndio utakuja kupata public victory. Ukishaweza kujimudu kwanza wewe binafsi, ndio sasa unaweza kutoka nje na kuanza kushughulika na matatizo ya watu wengine. So leadership is personal therefore, and then it becomes public. Ni jambo la mtu binafsi akiwa anatamani kuwa bora, tamani kuwa mwajibikaji, tamani kuwa mtu anayeweza kupanga hoja zake vizuri. Ukisha kumudu yale mambo binafsi, alafu sasa ndio unatoka nje unakuwa kiongozi. Nasema Joram, nazungumza kitu gani? So nasema leadership is influence, nothing more, nothing less. Uongozi ni hamasa njema, hakuna kinachozidi wala kinachopungua. Kwa hiyo kama ninyi wanafunzi, viongozi wa serikali ya wanafunzi katika chuo hiki, jitoseni katika kujiongezea hamasa njema kwa kusoma, kwa kutenda, kwa kuwaza na kuwazua. You become super leaders. And once you become the super leaders, you will never fail to lead your fellow citizens well. Hautashindwa kuwaongoza vizuri wanafunzi wenzenu. Na mkimaliza kuwaongoza wanafunzi wenzenu, mtaanza kuongoza huko katika mitaa. I can tell you, mimi nimezurura zurura kidogo, mimi ninawaelezeni. There is a huge demand. Is a huge demand for leaders in 21st century. Hamna shaka. Kuna shauku kubwa isiyokuwa ya kawaida, ndugu zanguni. Dunia inatafuta viongozi ambao wana hamasa njema. Dunia inatafuta. Mama mboga sokoni anauliza, where is a leader? Bodaboda pahala fulani anauliza, where is a leader? Yuko wapi kiongozi? Wanauliza katika hali tofauti tofauti, hata si katika maswali ya moja kwa moja. People are looking for solutions. People are looking for answers. If you can become that kind of a person who brings a solution in your community, if you can become that kind of a person who answers the questions of the people in your community, you will never fail to become a great leader in your society. The true measure of leadership is positive influence. Nothing more, nothing less. The task of leadership is not to put greatness in people, but to pull it out of them, for the greatness is already there. So what I'm trying to do here, my dear brothers and sisters, I'm not trying to put greatness in you. I believe with all of my heart, with all of my mind, with all of my spirit, that you were already born with the seed of greatness in you. Naamini hivyo kwamba wewe ulizaliwa tayari na roho ya ukubwa ndani yako, na Mola amekupa mbegu za ukuu ndani yako. Mi ninachojaribu kukifanya hapa ni kama napalilia hivi, namwagia mbolea, namwagia maji to catalyze the seeds of greatness in you. So leadership is there to catalyze you, to cross-fertilize you, so that you grow and you become that powerful person you are meant to become. Before you came into existence, before you were born, you had a meeting with your creator. I tend to think this way. Kabla wewe haujaja duniani, ulikaa sehemu fulani na Mola wako. Ukakaa hapa na Mola akakaa hapa, alafu Mola akakwambia, my son, my daughter, I want to give you an assignment. I'm going to send you down. Nitaenda kukupeleka kule duniani. Unaona ile dunia? Na ukaichungulia ukasema, yes, I can see it. Then Mola akakwambia, I am sending you there. My son, my daughter, go there and organize the world.
You were given an assignment. Na wewe ukauliza ukasema, ha, nitawezaje kufanya vile? Mola akakwambia, nimekujazia teletele fikra tunduizi, nimekupa na vipawa na karama, and I've given you energy. Go my son, go my daughter, and make the world a better place to live. But sometimes when we born, tukishazaliwa tu hivi tunasahau, and then we need to be reminded, tunatakiwa tukumbushwe. Na wakati mwingine tunaweza kuwa tunakumbushwa and we know that we are great, we know that we are leaders, but because of the noises in this world, because of the challenges of the world, because of the temptations of the world, the fire of leadership and the fire to do good dies within us. So we start to live aimlessly. Tunaishi bila malengo, tunaishi tumekata tamaa, tunaishi kama sio viongozi, tunaishi kama hatujui tunaenda wapi, tunakwenda mwendo wa msege, msege mnege, tunakwenda mwendo wa arijojo, hatujui why we are here. And that is a great disaster for a young person, for a young man, for a young woman. Ndio maana it is important right now, discover your calling. Discover the purpose why you're here. Look at this definition. I like it. Inasema hivi, leadership is the capacity to influence others through inspiration, motivated by a passion, generated by a vision, produced by a conviction, ignited by a purpose. You see, here there are key terms of leadership. Kuna maneno ambayo ni ya msingi tunapozungumzia mambo ya uongozi. Kwa sababu gani? You must have an inspiration within you. Inspiration is more than a motivation. Inspiration is long lasting. Lazima uwe inspiration inatokana na neno la Kilatino inspirare. Inspirare maana kwamba the spirit of God in you. You must have the spirit, the divine spirit. It's inspiration. You are inspired from the within to do good, to do good and avoid evil. You must have that inspiration. And once you have that inspiration to serve your fellow colleagues, yani wewe una shauku kutokea ndani, unataka uwatumikie vizuri wanafunzi wenzako, unataka ulete maendeleo katika wanafunzi wenzako, usikilize tabu zao, alafu unaenda mbali zaidi, unataka uwe aina fulani ya kiongozi wenye msaada katika jamii. You have that inspiration with you, and then that inspiration will become a passion. Umeshawahi kuona kuna watu wengine they are passionate about environment, wanawiwa, wanataka kuona dunia ina miti ya kutosha, wanataka kuona dunia ina mito inayochuruzisha maji. Unamuuliza anasema I am passionate about environment. A passion, a fire from the within. Wale wanakuwa ni kama wakina mama Wangari Maathai. You must have a passion as a young fellow. Ukimkuta kama kijana mdogo hana passion, amekosa mtaji mkubwa sana yule. You must have it. Katika mambo yote duniani, mambo ya michezo, mambo ya siasa, mambo ya Mola, mambo ya mazingira, mambo ya haki, mambo ya watoto. Where is your calling? Where is your calling? Where do you think you are gifted, you are talented? Katika eneo gani ambalo unaona Mola kakujalia na unaweza ukatumia your time and energy and every fiber of your body to make it happen? So this is the calling. This presentation is a calling, an invitation for you to discover yourself and to discover that thing you were born to do it. Once you have discovered that one thing, leo tukimtaja Cristiano Ronaldo tunaona football. Tukimtaja Lionel Messi tunaona football. Tukimtaja Michael Jordan tunaona basketball. Ama muziki tunaona wakina Michael Jackson. Na wewe eneo gani likitajwa jina lako litatokea? That's what we are talking about right now. Identify that one area of your life that you want to do it from now to the end. Kama ni leadership, Unataka uipeleke wapi? Unataka uone nini katika masuala ya uongozi? And then generated by a vision. A vision is a big picture. Naweza nikasema a picture of eternity. You see a picture of where you want to go, what you want to accomplish, and the kind of person you will become before you go back to the land of no return. You see that picture and you are excited. The kind of person you will become and the kind of influence you will live around. And that picture is in your heart. Tunaita vision. Mtu fulani anatembea anasema, I want to see 6 million people transformed. I want to transform the life of 6 million people and beautify their souls and their heart. Au mwingine anasema, I want to provide job opportunity to more than 5 million people in Tanzania through entrepreneurship. Tafungua maduka Kariakoo, tafanya vile, nitafanya, nataka kabla sijaenda Jongomeo njia marahaba, nimeajiri vijana milioni. Mtu mmoja ndo maono yake kupitia biashara, atafungua makampuni, atafungua maviwanda, anayo hiyo katika akili yake. And now this person is a slave of his own vision. Anatembea anaye hiyo vision, anaenda kulala anayo hiyo vision, anaamka asubuhi anayo hiyo vision, anakuja darasani anakuta mwalimu yuko au mwalimu hayuko, haidhuru. He already have a clear picture of his destination. Ama mwingine anasema I want to see justice, labda anataka kuwa a lawyer, an advocate of high court. Sema I want to see justice. He want to become an ambassador of peace and reconciliation. Anayo hiyo picha katika moyo wake, anatembea as a diplomat, anakula as a diplomat, analala as a diplomat, kwa sababu he has a big picture in him. That person is not normal. Anavo shake hands, ana shake hands as a diplomat. Anavovaa, ananyonga tai yake as a diplomat. Anavokula chakula chake as a diplomat. That person is not common. Mnaweza mkawa naye pale mtaani ama nyumbani, lakini that guy is in another horizon. Yuko katika dunia nyingine, dunia tofauti, sio ya watu wa kawaida. He is in the company of great men and women. That's why you must have a vision. And then you must have a conviction. A conviction. Nitakupa mfano wa conviction ambayo niliona conviction kubwa sana kutoka kwa Nelson Mandela. Nelson Mandela had a conviction. A conviction anasema, I would rather go to jail than to continue to live under this oppression. Siwezi kuona watu wangu wanateseka, halafu mimi nalipwa mshahara mzuri kama mwanasheria, wakati makaburu wanaionea nchi yangu. A conviction. A conviction to fight poverty. You have that conviction in your heart. I want to eliminate poverty in my family. It's a conviction. You will never sleep because of the conviction. It is in you. It gives you a burden. It gives you a fire. A conviction. You must have it. Wengine wako radhi wapoteze vile, wapoteze hivi because of their conviction. You must have it. Ignited by a purpose. A purpose now is a reason of your existence. The reason why you are existing. The reason why you are doing what you're doing. Mtaji mkubwa sana wa uongozi ni mambo haya ambayo nimeyataja. Now, who is a leader? If you inspire others to dream more, if you inspire others to learn more, if you inspire others to do more, and if you inspire others to become more, then you are a leader. It's that simple like that. It's very simple. To become a leader is simple. It's simple if you can make people better than the way you have found them. If you can make people dream and dream big, then you are a leader. If you can make them do more than the call of duty, then you are a leader. If you can make them excited to do the things they thought they could not do, then you are a leader. It is not, sio lazima uwe na a position of responsibility. Lakini if you can do all these kind of things, then you are a leader, my friend. You know, a leader sometimes, a leader can walk into a dungeon of coward men and women. Kiongozi anaweza kutembea hivi katika mtaa, mtaa wa watu wenye uzimbezimbe, mtaa wa watu ambao ni mayahee bora kumekucha. Kiongozi anaweza kutembea pale hivi, akaanza kwa maneno yake, anawagusa hivi, na mara wanafufuka wale watu, wanaanza kufanya zaidi. Amekaa katika ule mtaa kwa muda fulani, wale wote waliokuwa na uzimbezimbe, wale watu waoga, wale watu ambao walikuwa wafanyika, wameanza kufanya shughuli, sasa wamekuwa ni watu wa maana. That person is a leader. Leadership is the ability to inspire people to do more, to become better, to bring about the change, the transformation. Leadership is that simple. Can you become a leader in your community? Can you become a leader in this university? Can you become a leader in the village where you come from? Go with the inspiration, with that kind of light, the kind of light that shine in darkness. Go with that light in your small village and let that light shine so that your fellow village men and women may see your good deeds, your action, and glorify your Father who is in heaven. You know, education that does not give you a light, a light to shine in darkness, that education is of no use. Let me repeat it again. If you study here for 3 years and you get your diploma, you get your degree, you get your master's, you get your PhD, and that kind of education does not make you a kind of a moral revolutionary, does not make you a kind of light, the kind of light that shine in darkness, then you are miseducated. Because true education transforms your mind, transforms your soul, it transforms your whole life. You become more peaceful. You become a point of transformation, an agent of change in your community to do good and not to do evil. So, a leader must know the way, a leader must show the way, and a leader must go the way. Kwa kama kiongozi, lazima uwe unaijua njia. Ukishakuijua njia, waoneshe wenginewe njia, na ukishakuwaonesha wenginewe njia, na wewe uiendee hiyo njia. Huo ndo tunasema uongozi. Must know the way and show the way. And then lazima uamini kwamba the spirit of leadership is in you that need to be cultivated. Ulichaguliwa, Mola jalia, amekupa nafasi, umejipata kwa kiongozi. Now, to have a position is one thing and to become a leader is another thing. Unaweza kuwa waziri wewe katika serikali ya wanafunzi ni jambo moja, lakini kuishi ule uwaziri ni jambo jingine. You must believe that you have a seed of greatness in you. You can become a force for good and you can bring about transformation in your leadership. Hii nimekusha kuisema. Why do we focus on leadership? Kwa nini Dean of Student atuletee watu wazungumze na sisi katika masuala ya uongozi? Why? Why leadership? Why do people talk about leadership? Kwa nini we are talking about morality? Mwanadamu aliyetoka kutoka serikalini amezungumza maadili na uadilifu na miiko. Unadhani kwa nini? Why? Tunasema hivi, the history of humankind, triumph and tragedies, is largely the history of its leaders. Tunaposoma historia Kwa kweli tunasoma historia ya viongozi, ama waliongoza watu vizuri ama waliongoza watu vibaya. Ndio tunasoma historia, ni rekodi ya watu waliokuwa katika nafasi za uongozi, ama walifanya vizuri ama walifanya vibaya. Na watu wale kwa mfano ni wafalme, manabii, mafarao, majenerali, mahakimu, machifu, wanasiasa, maraisi, mawaziri mkuu, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wafanyabiashara na kadhalika. Historia ni rekodi ya matendo ya hawa watu. Kwa tunasema either led people in a way that allowed society to experience greater harmony and progress, or lead people into ways that brought conflict, destruction and suffering. A fish rots from the head downward. Nimewahi kusikia hivyo kwamba samaki anaanza kuoza kutoka kwenye kichwa na kwenda katika kiwiliwili. Hiyo ndo inamaanisha uongozi ukisha kuharibika na wale wanaoongozwa wanaharibika. Uongozi ni muhimu sana. Hata Masia akapata kusema katika vitabu vilivyo vizuri kwamba kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote wanadumkia katika shimo. Sasa ninyi viongozi mwapaswa kuwa na macho kusudi muwaelekeze wenzenu katika njia stahiki, msiwatumbukize katika shimo. Kwa hiyo lazima viongozi pia wakati mwingine wanakuwa wako katika mlima mrefu zaidi, wanaona mbali, wanawaonesha wengine njia. Kwa hiyo ni muhimu kabisa. So don't be afraid of taking up responsibilities. Take up responsibility. Leadership is simply creating some sort of influence, a positive influence to few people around you, to your young brothers and sisters at home. Influence them positively. Do not fear it. Do not shy away from it. God wants to use you to make a difference in his world. God is in the business of looking for young men and women. Now, you must have in your subconscious mind that you are not only serving your fellow student, you're serving God in that position. And therefore, do it to the maximum. Utilize that opportunity to the maximum to do good. Because you're also serving the Creator God. You're serving your God. So serve very well. And then no society can rise above the character of its leaders. There is no way your fellow student will rise above the level of your leadership. If the level of your leadership is here, then your fellow student will be here. If you elevate your leadership potential, you also elevate your fellow students. If they live aimless life, if they don't seem to be serious in their studies, if they are not inspired to do good, to do better, to rise and to become better student, better human being they were designed to be, then it is because of you. If you can organize yourself and create and help create good programs to engage your fellow colleagues to learn and become better, mtaweza kuwasaidia zaidi na zaidi na zaidi. Kama kuna wengine wanalewa, maskini ya Mungu, it's because of lack of leadership. Wengine hawahudhurii vipindi darasani, lack of leadership. Wengine hawana maono makubwa ya maisha yao, lack of leadership. If you can help your fellow student to dream more, to think more and become more, then you are a leader. So for the sake of time, kuna vitu ambavyo ningependa tukipata muda, kama tutazungumza vizuri na Dean of Student. Leo muda hauwezi kutosha, lakini kuna tabia 7 ambazo kwa kweli ni muhimu sana kwa viongozi sisi, uongozi binafsi na uongozi wa umma. Tukizimudu hizi tabia 7, tunasema 7 habit of highly effective people, zitatusaidia sana katika mambo yetu ya uongozi. Leo nitavigusia tu kama utambulisho au utangulizi, introduction, lakini panapo majaliwa tutapata kuzungumza tabia moja baada ya nyingine, maana tabia moja tu inatosha kuizungumza siku nzima.
Sasa tabia ya kwanza inasema be proactive. Be proactive. As a leader, you must be proactive in your dealings. Proactivity ina makundi makubwa mawili au ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, ukiwa proactive leader, wewe utakuwa aina ya kiongozi ambaye yakitokea magumu yamekupata ama malalamiko yamekuja upesi, kama wewe ni proactive, haupanic, unatulia kidogo, alafu unafanya tafakuri na tafakari, unajibu na kuitikia kulingana na maadili ya ndani uliyokuwa nayo. Kwa mfano, katika mtu mmoja mmoja ningeweza kuelezea a proactive person. Mi nakuja kwa ndugu Rais hapa. Ndugu Rais namtupia maneno magumu magumu, naweza kumtukana kabisa, namtukana au naweza nikamlamba hata kofi Mr. President. Lakini kama Mr. President is a proactive person, mi nimemtukana au nimemwambia maneno magumu, atatulia. Anaweza kama anaona ni rabsha inaambatana na mambo ya kutumia nguvu, anaweza akajitenga pembeni kidogo, alafu kama ametukanwa harudishi matusi pale, anapata muda kidogo wa kutafakari, alafu akishatafakari anachagua jibu linaloendana na maadili yake aliyolelewa, maadili yake na Mola wake. Mtu akimwaga mboga, yeye amwagi ugali, anamjibu mtu sawa sawa na maadili yake kutokea ndani. Tunasema this is a proactive fellow. Kinyume chake you become reactive. Mtu akikutukana na wewe unamtukana, ni tit for tat. Ndio tuna dunia ya watu tit for tat. Ukimwaga mboga na mwaga ugali, imeleta matatizo makubwa sana. Utaona tu reactive people. Ameingia ofisini, maskini ya Mungu, amesemeshwa na bosi maneno fulani fulani ambayo very uncomfortable. Wakati anatoka ofisini kwa bosi, anabamiza mlango pa! Bosi anamwambia njoo, mbona umebamiza mlango namna ile? Anasema ah, sijabamiza. Paka ile simenti kwenye nani ubao ule wa mlango umetoka, paka simenti imetoka. Naambia simenti imetoka hapa, umebamiza mlango. Anasema sijabamiza. Na unaona kabisa mapovu yamekushaanza kumtoa, ana hasira na ghadhabu. Watu wa vile wanaharibu shughuli, watu wa vile hata katika ndoa inaharibika kabisa, katika namna ambayo ulikuwa unatakiwa ujibu kwa sauti ya chini ukaipandisha, umeharibu kila kitu. As a leader, you need to be proactive in your dealings. Watu wamekutukana, wamekutukana, wamekusema, wamekusema, wamekushtaki, wamekushtaki. Wewe unakusanya ushahidi as a leader. You know how to defend yourself. Unachukua ushahidi, unachukua ushahidi, unachukua ushahidi, unachukua ushahidi, That's how leaders are supposed to do. Ukishakusanya ule ushahidi wa kutosha, unamwambia ndugu yangu, ulinisema katika hadharani na ukanitolea maneno kadhaa kadhaa kadhaa, umeniharibia jina langu katika umma, na huu ni ushahidi, na kwenda mahakamani, ama sivyo uniombe radhi. Sasa yeye atachagua kipi ni rahisi, umpeleke mahakamani akadaiwe mabilioni ya shilingi au aombe radhi. Sasa pale atasema ah, ndugu yangu niwie radhi, yale maneno nimetamka kwa kweli siku ile nilikuwa na msongo wa mawazo na pia nyumbani hali haikuwa nzuri, nilikuwa mbinafsi kwa kweli, yale niliyoyasema kwa kweli nilikusingizia na najutia sana. Ndio wanasema mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, nimekosa mimi, nimekosa sana. So pale watu wanaona you are a leader. Lakini kama na wewe ungemtukana, watu wanaona wenda wazimu wawili wamekutana, you're not proactive. Kwa hiyo watu wamepoteza ndoa, wamepoteza kazi, wamepoteza shughuli za msingi kwa sababu they were not proactive enough. So proactivity ni muhimu sana. Au wakati mwingine proactivity inaonekana katika uwezo wa kusahau yaliyopita. If you find a reactive person, utajua tu katika lugha zake. Mwingine anasema niko hivi nilivyo kwa sababu kwetu ni maskini, Kwanza mi ni yatima. Yaani mtu ana miaka 50 bado anasema yeye yatima. Mi yatima, ananionea kwa sababu mi yatima. Ana miaka 50 analalamika yeye ni yatima, baba yangu amekufa, mama yangu amekufa. 50 years. Unajua this is a reactive fellow. Sema mimi niko hapa kwa sababu mjomba wangu aliuza kondoo wangu, kondoo wangu aliuzwa, nikakasirika, nikaondoka kijijini, nikaacha shule, ndio maana nimekuwa maskini, ndio maana nimekuwa hivi. Au mjomba wangu aliacha kunisomesha, ndio maana nimekuwa hivi, nimekuwa. Analalamikia mambo ya kale, analalamikia mazingira, analalamikia wazazi. Mtu analalamikia wazazi. Wazazi hatuchagui, kabila hatuchagui. Kuna vitu ambavyo mtu anachagua, lakini vingine hauchagui, unapewa. Huchagui kabila, huchagui wazazi, huchagui wapi uzaliwe, unajipata. Sasa wewe unatumia yale mambo kujilalamikia. You are a reactive person. Lakini ukiwa a proactive fellow, sema regardless where I come from, regardless the background I was raised in, regardless where I come from, the gender, the hate, the color, whatever, it doesn't matter. Me and my thoughts are the greatest creative force in my life. I can do whatever I was meant to do. Unaacha all the blaming games, unaacha kulalamikia watu, unaacha kulalamikia wazazi. You take full responsibility to build your life and to have the kind of future you want to have. Hiyo ndo nasema proactivity. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya kwanza ambayo ina element zake. Tukipata wasaa tutaizungumza kwa upana zaidi. Namba mbili. Namba mbili nasema begin with an end in mind. Hii pia ni habit. If you have that, you are well. Begin with an end in mind. Anza kwanza na mwisho kabla ya mwanzo wa jambo. Start to ask yourself, what will happen to me if I graduate but with very poor results? Maybe I have very low GPA. Naweza nikafanya kazi chuo gani? Ama binti haujaolewa, itatokea nini nikipewa ujauzito bado niko chuoni? Sijaolewa, vipi mustakabali wa maisha yangu na yule mtoto? You begin with an end in mind. Ama we ni kijana, vipi nimerukaruka michezo ile ya ukingoni, sasa nimempa mtu ujauzito na mimi mwenyewe tia maji tia maji, sina fedha na kipato cha haja, huyo mtoto nitamleaje? Kweli? Na vipi taabu yake ya kupigiwa simu kila mara kudaiwa mahitaji, na mimi mwenyewe ya kwangu siyawezi. Unafikiria sema, nitapata taabu mimi pigiwa pigiwa simu hizi, mwanako anaumwa apata mafua, jana amempeleka hospitali, mpeleka hospitali ndio we mwenyewe unaomba hela babako. Kweli maisha unayafikiria, unasema begin with an end in mind. Vipi niruke ruke nipate maradhi mimi? Nataka niishi miaka 50, miaka 60, miaka yangu ya 20 nimepata maradhi, kweli nitaweza kuishi muda mrefu mie? Unaogopa ile michezo ya ukingoni. Begin with an end in mind. Unaanza na mwanzo na mwisho kabla ya mwanzo. Au unasema hivi, siku ile nimekwenda Jongomeo njia ya marahaba, nataka watu wasemaje kuhusiana nami? Umefariki, unataka watu waseme nini kuhusiana na wewe? Unataka mtaa ufurahi useme bora yule mwana kwetu ameenda zake, yule make alikuwa anaharibu mabinti zetu, yule chakaramu yule, akirudi tulikuwa tunaficha watoto wetu yule, kipanga amekuja mtaani. Mama wanasemezana, jamani, watoto wenu muwape tahadhari, amerudi yule kipanga. Unataka watu walalamike kweli kiasi hiko? Umeondoka watu wanafanya sherehe, ameondoka yule, afadhali twapumua sasa. Kwa ye kututesa yule. Au unataka siku umeondoka watu wanasikitika, mwa fulani alitujengea dispensari, sisi tutapata wapi mtu mwingine kutuchimbia kisima sisi jamani? Yo we, wanaziita barabara jina lako, wanaita mtaa jina lako, wakifanya ile wanakukumbuka. Watoto ulioacha wanawahudumia vizuri, wanasema hey, baba yenu walikuwa muungwana wewe. Kuna wengine wazazi wakifariki watoto wao wakionekana wapigwa mawe. Mtoto wa fulani, mtu toa kabisa, babake mtu mbaya yule, au mamake mtu mbaya yule. Toa, we.
You begin with an end in mind in leadership. Very, very important. Hivi mambo haya ninayoyafanya hatima yake itakuwa ni nini? Hatima yake itakuwa ni nini? So nasema develop a personal mission statement that captures down on paper what you aspire to become in your life. Begin with an end in mind. Sasa nilikuwa nimeanza pale mwanzoni kuwauliza a vision statement, na watu wengine walikuwa wananitazama hivi. Vision ni kama ka sentensi kamoja hivi, ambacho kale ka sentensi kamoja kanafupisha habari ya maisha yako. Yaani ile sentensi moja inaeleza kila kitu kuhusiana na maisha yako. Mwingine anaweza kusema I exist to transform 6 million people in my life through writing books and teaching. Hiyo ni statement moja. Ama I exist or I live or I seek to employ 6 million people through entrepreneurship. Ile ni sentensi moja ile. That is your vision. Sasa unaishi, unaamka asubuhi, unafikiria namna ninavyoweza kuajiri watu vijana 5,000 kupitia ujasiriamali. Hiyo ndo big picture, your vision. You begin with an end in mind. I will have companies, I will have institutions, I will be going to Dubai maybe to buy products, or be going to China to buy products. Labda nitakuwa na maduka Kariakoo, and then sasa hivi unaanza kwenda Kariakoo, unaanza kuangalia bei za yale maduka shingapi, na unaangalia eneo. You study now. You have that picture. You begin with an end in mind now. Alafu jambo la tatu katika hiyo habit ya tatu ni put first thing first. As a leader you must put first things first. Yale mambo ya kwanza yapewe kipaumbele. Begin to reorder your priorities so that you are giving time and attention to the things that are most important in your life rather than just responding to the urgent pressing needs of your moment. Sasa katika hii habit inatufundisha kutenganisha kati what are the elephants and what are the rabbits in your life. What are the mountains? Mambo gani ni ya muhimu sana katika maisha yako, unayapa yale kipaumbele. Kuwa shuleni hapa, academics au masomo ni jambo la msingi sana. Hata ungekuwa nini, ukishakufeli masomo yako, hata uongozi ni bure bwana. You prioritize. Nawezaje nikafaulu vizuri inavyotakikana? Hiyo ni priority number one. Pili, nawezaje kutumika katika uongozi wangu vizuri inavyotakikana? Nawezaje kuwa na ujuzi fulani fulani kwa kadiri inavyotakikana? So you prioritize ili yale mambo ya msingi uyape muda zaidi na yale mambo ambayo sio ya msingi uyanyime muda. Priorities, vipaumbele ni vitu vya msingi sana if you want to become a leader. Habit number, unaona kwa mfano hizi habit zote tatu hizi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukiweza kumudu hizi mbili, hizi tatu zitakupa ushindi binafsi. Tunasema personal victory. Wewe uko vizuri ukimudu hizi. You begin with an end in mind. You are a proactive person, sio mtu tu wa kuropoka ropoka, haulalamikii wengine, alafu una vipaumbele katika maisha yako. Wewe ni mtu barabara kabisa, mtu barabara. And then hivi ukishavimudu sasa, habit zingine ni hizi hapa, sijaziandika, lakini habit number 4 inasema think win-win. Think win-win ni habit number 4 ambayo is the habit of seeking mutual benefit, kutafuta faida ya makundi, sio tu faida yako binafsi. Think win-win. Unapoenda katika vikao, usijifikirie wewe tu, fikiria na upande ule wa pili. Kama viongozi tunafikiria na upande ule tunaowaongoza katika kila maamuzi ambayo tunakuwa tunayafanya. Win-win mentality. Sasa win-win mentality inaletwa na mtu ambaye, win-win situation inaletwa na mtu ambaye ana abundance mentality.
Unaamini kwamba there is always enough for each one of us to have a share. Unaamini kwamba the sky is larger enough for each one to shine. Unaamini kwamba there is always a solution, there is always a way. Hiyo ni win-win mentality. Unatafuta a mutual understanding of two sides, sio tu unajiangalia wewe binafsi. Na habit namba 5 ambayo hapa ipo inasema seek first to understand then to be understood. As a leader, daima tafuta kwanza kuwaelewa watu, kuelewa ile hali kabla wewe hujataka wakuelewe. Wewe waelewe kwanza wale watu, alafu kisha kuwaelewa ndio sasa wao watakuelewa. Seek first to understand the situation, seek first to understand people, read the mood, read the situation, and then after you have understood them, you'll be able to respond correctly. Seek first to understand, then to be understood. This is a very practical habit. Kwa mfano, kwa wakulima, na nimeshatumia saa moja imepita. Kwa wakulima watatafuta kwanza kujua aina ya udongo, the soil pH, watatafuta kujua the weather condition, watatafuta kujua kama eneo lile wakipanda yale mazao yatakuwa. Seek first to understand. Ukienda kwa daktari atakufanyia vipimo kabla hajakupa dawa, anataka kujua kwanza. Hata best communicators and speakers, they seek to understand the audience before they communicate, before they talk. So hii ni habit muhimu sana. Hata wafanyabiashara, they seek to understand customers before they sell their product to them. Seek first to understand, then to be understood. Very, very important. Kwa hivyo siku nyingine nasema sharpening the saw, tukipata wakati mwingine, na nitaomba madam, tukipata hiyo neema siku za usoni, tuwe tunafanya mara kwa mara, hata labda kwa mwezi mara moja, kulingana na ratiba zenu zitakavyokuwa. Sisi we are willing. Africa Youth Leadership Forum, mwanzoni hapa sikutaka kuzungumza sana kuhusiana na sisi, lakini moja ya malengo yetu makubwa, four things that we want to be known for as Africa Youth Leadership Forum. Tunataka tujulikane kama people who are taking up responsibility and demonstrate servant and transformational leadership. People who portray godly character, people who maintain long-term committed relationship, and people who promote peace and reconciliation and unity across all that divides humanity. Kwa hivyo kama tukipata wasaa siku za usoni, haya ndo maono yetu. We want to see a transformed leadership culture in Africa. So we have a lot of material we would love to share with you student leaders. Na pia hata kwa wanafunzi wengine ambao sio student leaders. Kila mara tuwe tuna semina za mara kwa mara za leadership. Mimi pamoja na wenzangu tutakuwa tunakuja. Na ofisi yetu haiko mbali na chuo chenu, ni hapo tu Mlimani City Mall. So inategemea ninyi mtakuwa tayari kwa kiasi gani. For us, we are willing to be coming and spend time with you. Having said that, thank you very much and God bless you. Tujipigie makofi. So kama utakuwa na swali, nitaka sasa ngapi ndugu Masanja? Saa 6 na dakika 21. Maybe for next 5 minutes, if you have a question, I can respond to your question and then we call it a day.
Asante sana, makofi, makofi kwa mheshimiwa. Asante sana, asante sana. Sasa tutakaribisha maswali matatu tu kutokana na muda. Kwa hiyo wasichana wawili, mwanaume mmoja. Kwa hiyo karibuni sana mheshimiwa. Karibuni sana.
Sio lazima uulize swali, unaweza ukatoa comment. Sio lazima, maana sisi ni wasomi. Unaweza ukatoa comment, unaweza pia uka criticize as an intellectual. Yeah.
Karibuni, karibuni jamani, tuokoe muda kidogo. Sababu unaweza ukawa unatupongeza, sababu mheshimiwa kuna kitu Yeah, unaweza kuongeza.
Nimesahau.
Naona.
Wameshiba. Umewapa somo mpaka yani watu wanasema cha kuuliza. Ah, kuna swali hapo limejitokeza.
Sawa sawa.
Karibu, karibu, karibu.
Mimi naitwa Mr. Jamali.
Mr. Jamal, karibu sana.
Naam. Mheshimiwa, uliongea kitu muhimu sana
Ndio.
na mimi kilinishawishi angalau niwe na swali moja.
Sawa.
Ulisema kwamba unaweza ukawa waziri
Ndio.
lakini ndani yake ukawa hufanyi kinachotakiwa na ukabakia kwenye nafasi yako. Sasa mimi nilikuwa na swali moja. Kigezo gani kinaweza kutofautisha kiongozi wa kweli na mtu mwenye mamlaka?
Ni vizuri sana. Kama najaribu kumwelewa swali lake ni kwamba tunawezaje kutambua mtu mwenye uongozi na mtu mwenye cheo. Awali nimesema kwamba cheo sio lazima kiwe ni uongozi. Cheo ni jukwaa. Kama unavyoona hili, tuseme hiki ni cheo ambayo cheo ni jukwaa. Sasa kuna mnenguaji. Hili ni jukwaa na mnenguaji. Jukwaa tu alikufanyi uwe hodari wa kunengua. Kama unajua kucheza, ukipandishwa katika jukwaa watu watakuona vizuri. Lakini sasa utakapokuwa ukinengua pale katika hilo jukwaa ambalo uko, watu ndio watapata kujua huyu anajua kunengua au hajui kunengua. Ndio namaanisha nini? Ni kwamba kile cheo hakikufanyi uwe kiongozi, lakini kinakusaidia kudhihirisha uongozi, kama wewe ni kiongozi au la. Kwa hivyo ni kama pia taji lile unalopewa. Taji halikufanyi kuwa kiongozi, isipokuwa unavoishi kutokana na ile nafasi ambayo umepewa. Na vitu ambavyo tumevisisitiza hapa, kama utakuwepo una cheo lakini sio mkweli, sio mwadilifu, unachukua mali za taasisi, pamoja na kwamba unaitwa afisa, lakini baada ya muda utaondoshwa ukionekana una tuhuma. Sasa uongozi unakoma pale, ndio maana una cheo lakini hauna uongozi ndani yako. Na kinyume chake ni dhahiri, unaweza kuwa hauna jukwaa lakini wewe unajua kucheza tu, huna cheo lakini una hamasa njema mtaani pale, watu wanakusikiliza, ukiwaambia watu fanye jambo fulani wanafanya. Sasa wewe ule una uongozi. Kwa hiyo nasema title or a position does not make someone a leader, lakini what you do after you have assumed a title is what distinguish you, kwamba au inakuonyesha kwamba you are a leader or not. Natumai nimejibu swali lako. Thank you. Pate kusikia na wadada.
Sasa tatizo linalotukuta mgeni wetu ana haraka.
Yeah, time.
Sisi hata tunaweza kukaa mpaka asubuhi. Sijui tufanyeje?
Labda nimruhusu mwanadada mmoja aulize, alafu na kwa sababu tutazidi kuendelea kuja mara kwa mara,
Mwanadada mmoja kumalizia jamani.
Mbona walio swali? Jamani, si nimeona kama wadada wawili au nilikuwa naota huyu hapa.
hata asipouliza swali atoe hata comment tu. Anasema ladies first.
Wamesahau maswali. Nimesha msahau maswali.
Basi hamna shaka.
Hiyo naona
Shida iko kwenye.